Mtazamaji wa Maximum TV, tumeshamaliza kuongea na mgonjwa kidogo, lakini pia tumezungumza na mke wake. Huyu hapa ni dada wa mgonjwa, ambapo hapa yeye pia yuko hapa kwa ajili ya kuangalia hali ya mgonjwa wao. Kwa upande wake atatusimulia anachokijua tuweze kujua mengi zaidi yanayomhusu mgonjwa, lakini lengo ni kuweza kumsaidia ili aweze kupata matibabu. Habari za saizi mama?
Salama za kwema.
Kwema? Poleni kwa kumuuguza mgonjwa.
Tumeshapoa.
Yule ni kaka yako, mdogo wako?
Yaani ni mdogo wangu, ila kwa sababu ni mwanaume namuita kaka.
Kaka. Na sisi kwa sababu mwanamke tutamuita dada.
Baba mmoja.
Okay. Sawa sawa. Baba mmoja, mama tofauti.
Mama tofauti.
Sawa. Na nataka sasa tufahamu wewe taarifa za huyu mgonjwa kuanza kuumwa mpaka sasa hivi, unachokijua ni kipi sana sana? Na nimeambiwa pia ushawahi kwenda hospitalini.
Kwa
Au hujawahi?
mimi sijawahi, kutokana na changamoto zangu hospitalini sijawahi kwenda.
Sawa.
Ila nyumbani kwake huwa naenda. Na mpaka alivyoletwa hapa na mwezi na yuko hapa.
Sawa, tufahamu sasa unachokijua kinachomhusu mgonjwa.
Mgonjwa ninachokijua mimi, madaktari wamesema ana kansa. Kansa ya kinywa. Imemaliza mdomo wote, pua na jicho sasa hivi linaelekea kuondoka. Na upande wa huu kwenye bega hapa nako pia kuna kivimbe nacho kinamuuma na kupo kweusi.
Sawa, na kabla ya hili tatizo kuanza kumsumbua, kuanza kuonekana kwa ukubwa, kuna taarifa yote tunaijua kwamba labda alishakwambia au labda alikuwa anajisikia hivi na vile, zile dalili za mwanzo kabisa ambazo ulibahatika kuziona?
Mimi alikuja kipindi akanambia jino, nimemwona mdomo uko upande. Nikamuuliza wewe vipi? Akanambia mimi jino linanisumbua dada. Haya, akaenda nyumbani akakaa. Siku hiyo mke wake akafiwa na baba yake. Sisi tukaenda kule kuzika. Ndio tukamuona, tulivyomuona nikamwambia, jamani ndugu zangu, huyu itakuwa kansa. Akasema sio kweli. Nikamwambia kweli.
Wakati huo bado hajaanza kwenda hospitalini.
Hajaenda.
Mliona kitu gani?
Kulikuwa na ye nyama huko kwenye mdomo wa ndani ilikuwa ishatokeza hapa nje. Yaani imeota huku mpaka hapa nje. Alafu hapa kwenye pua kulikuwa kama na alama fulani. Unaona? Kakaa hapa na kila muda anatimatima mate. Kwa hiyo sisi kule tumerudi, tulivyorudi nyumbani usiku yake wakampeleka Mwananyamala, asubuhi yake wakaenda Mwananyamala. Kwenda Mwananyamala wakapima, akasemaje ni bakteria tu. Wakampa sindano za siku 5, akapiga sindano za siku 5 akamaliza, lakini ile hali ikaendelea vile vile. Sisi tukabaki tunawasiliana tu, mimi niko hivi, niko hivi, niko hivi, niko hivi. Kweli mpaka alivyoenda Muhimbili, walipomcheki wakasema hii ni saratani. Nikamwambia mimi nilijua tu kwa sababu jinsi nilivyomuona, akasema hii itakuwa saratani. Sawa, saratani. Akapigwa nani operation pale, operation kweli umegoma, ikatoka nyama alobandikwa hapa ikadondoka. Nyama ilidondoka, akaruhusiwa, tukaambiwa twende Ocean Road. Ocean Road kwenda kule kapiga kemo, alipomaliza kemo akapiga mionzi. Mionzi mgonjwa yuko majumba 6 Chanika. Sisi tuko hapa Kigogo. Kwa kweli tulikuwa tunaenda labda muda unakaa miezi miwili tunaenda. Na ila kwenye simu tunawasiliana. Tumekaa mpaka mwezi wa 10. Sikusei mwezi wa 10 sijui. Tulikuwa na graduation na mtoto wa mdogo wangu. Wifi akaja akatuambia jamani, kaka yenu kule hali yake sio nzuri, twendeni mkamuone. Kwa hiyo tukachukua Jumapili tukaenda na mdogo wangu mpaka kule, kwenda kule kumuona hali kweli sio nzuri, na mwili ushaanza kuporomoka. Akasema mimi nimewapigia Ocean Road, wakanambia hiyo ni infection iliyokusababisha hivyo infection. Kwa maana hiyo mimi nataka niende mwenyewe. Kweli sisi tukachanga pale 20,000 tukampa, nenda kesho tujue nini kinachoendelea. Kwenda kesho kwenda kule akaambiwa hii ni ugonjwa mudi tena, inabidi ufanye nini, tukupime. Akarudi hapa tena ikabidi tukachanga changa, ila nyie hakuna, tumechanga changa ndugu wote, tumeitana tumechanga changa, tukampa ila vipimo. Kwenda kule bwana yule akaambiwa sasa tupime hapa kutokana na mdomo unanuka sana. Kwa maana hiyo inabidi uende Muhimbili wakakukekete, wakishakukeketa ndo uje hapa tukupime.
Kwa kweli alivyoenda Muhimbili akasema sisi tunafanya nini? Sisi tunapima hivyo hivyo hata kama mdomo unanuka. Sisi tunapima hivyo hivyo. Ila ikatoka CT scan ile akapimwa Muhimbili. Muhimbili kupimwa kwenda kuchukua majibu, Muhimbili ndo akamshusha sukari kabisa. Wakamwambia sisi hapa kansa imekuenea mwili uso mzima, hatuna la kufanyia wewe.
Hakulia kweli?
Kalia. Mke kalia huku na mume kalia huku, alienda mke na mume kuchukua majibu. Walivyolia wanatoka pale wanamuuliza dokta, dokta unatusaidiaje? Dokta akamwambiaje, mimi hapa ninachokusaidia nitakuandikia, nenda nyumbani Jumapili upige simu, Jumatatu uje nikuandikie hapa transfer uende Ocean Road. Wao kule Ocean Road kuna vidonge, watakupa vidonge utakavyotumia, vitakuwa kama vidonge vinakuwa kama vya ukimwi vya kusogeza siku. Wanarudi wanampigia mimi, wakanambia moja mbili, nikamwambia sawa. Tukafanya tujitihada, ikabidi aende tena Ocean Road. Kwenda Ocean Road na karatasi alienda nayo, wakaambia hizi vidonge sisi hatuna vya kuongeza siku, huyo kakutoeni tu ngoma, kaitoa ngoma juani, lakini hapa vidonge vya kuongeza siku hatuna. Hapa inabidi urudi tena kwenye mionzi. Ndio bwana yule akaanza tena mionzi, lakini mionzi anaopigwa ndo kama anazidishwa kumong'onyoka.
Lakini daktari sikashasema sasa huyu ili tatizo lake halitibiki tena.
Kwa hilo alituambia daktari, ila akasema kwamba inabidi aanze mionzi tena, aanze kemo. Kemo akishapiga ile kemo mpaka ikifikia kemo 6 ndo tutajua jinsi gani tutakavyomsaidia tena, kama kumkata au kufanyaje. Lakini kemo anazowekwa kule ndo kama inamong'onyosha. Hata Kama tatizo linaongezeka.
Kama tatizo linaongezeka.
Alikuwa anakula sasa hivi hali, alikuwa anakunywa maji sasa hivi maji kunywa shida, alikuwa na usingizi wake tabu, kidonge anachomeza yule vya kutuliza maumivu, kidonge kimoja kimeandikwa kutwa mara 2, lakini yeye anameza vidonge viwili kutwa mara 3.
Maana yake ameji overdose.
Anaji overdose.
Na ni yeye mwenyewe tu anafanya hivyo.
Mwenyewe ndo anafanya hivyo kutokana na yale maumivu.
So maana yake kumbe kwa vipimo vya mwanzo kabisa alionekana kwamba hakuna uwezekano wa kumtibu pale hospitali ya Muhimbili.
Muhimbili wamesema kwamba sisi hatuwezi kukutibia kwa sababu kutibia kwetu sisi ni tukukate. Kukata kwetu sisi huku wote kumeenea mpaka puani kumeenea, shavu hili kulimeenea, shavu hili kumeenea. Tutakukata sehemu gani wewe utakibakisha? Utakuwa kama mdudu, kwa maana sisi hapa jinsi ya kusaidia Muhimbili hatuna.
Na mpaka sasa hivi hapo matumaini yenu yapo wapi sasa?
Matumaini hatuna. Hatujui hata wapi pa kuendea kwa mgonjwa tuliokuwa naye, hatujui hapa kuendea. Kwanza hela yenyewe hatuna, na cha kumsaidia yule mgonjwa hatuna.
So na hizo dawa ambazo aliambiwa atakunywa kwa ajili ya kuongeza siku hakufanikiwa kuzipata.
Nani Ocean Road hakuna, aliandikiwa Muhimbili ili mradi, kwa sababu yeye alilia sana, ndio maana akamwambia basi hizi dawa tutakuandikia, nenda Ocean Road. Alafu pale kwenye karatasi aliyoandika kaandika kwamba sisi hapa tumeshindwa, wewe huko daktari utajua jinsi ya kumsaidia huyo. Ila pale wamemwambia vile ili mradi wampoze machungu.
Na kwa sisi wa Tanzania tukiambiwa ukweli ndo tunaumia zaidi. So maana yake kwa lugha rahisi mgonjwa anajua kwamba tatizo lake hapa hakuna tena.
Hakuna tiba. Muhimbili wameweka wazi kabisa.
Maana yake kwa lugha rahisi hiyo kansa iko stage ya 4 kabisa.
Na hisi kipimo sijajua.
Kwa sababu kiuhalisia ambayo haitibiki ya 4.
Ndo sijajua, lakini pale aliyopo kila mtu anamuona na wewe mwenyewe unamuona.
Ndugu zangu, nadhani mmemsikia dada yetu ameongea hivyo, anasema matumaini hawana. Mgonjwa yuko hapa, kidonda chake kinazidi kuharibika zaidi, jicho lake lazidi kuharibika, kinatoa harufu kali sana. Kwa mtu ambaye sio mvumilivu hawezi kukaa hapa, lakini kwa sababu sisi tumeshazoea basi tunaona ni kawaida tu, lakini kiuhalisia mgonjwa yupo katika hali ya hatari sana. Huku mvua inanyesha, lakini yeye anasema anasikia baridi.
Anasikia baridi na anataka chai anywe. Na sasa hivi hata hizo mboga za majani kula hawezi. Kwa sababu pale iliyopo kichobakia Mwenyezi Mungu atukabakishia ulimi tu. Ulimi utadakaje vyakula na atatafunaje wakati mdomo wa juu wote umeisha.
Hivi ni meno ya juu upande wote ama ni upande mmoja ndio yamelika?
Upande mmoja.
Wa kushoto. Kuna namna wewe kama dada unakaaga naye, labda mnapiga story tofauti na ugonjwa, au labda kuna maneno anakuambia aidha anakuumiza au unamsikitikia au vyovyote?
Mimi mwenyewe namsikitikia, naenda namwambia maneno ya hekima tu, nani, yani kumliwaza. Sio kusema labda ananishtakia wala hakuna. Ila nikienda kule mimi mwenyewe jinsi ninavyomuona, mimi mwenyewe nashindwa kulia kwa sababu Mwenyezi Mungu nahisi kanipa subira moyoni mwangu. Lakini jinsi unavyomuona na anavyokula wewe mwenyewe unalia.
Kesho nitajitahidi nije ili tuje tumuonyeshe jinsi anavyokula ili watu wapate hamasa zaidi waone jinsi anavyopitia. Nasikia aliwekewa nyama nyingineyo, alikatwa sijui mkononi akawekewa usoni, lakini hiyo pia haikufanya kazi.
Haikufanya kazi, alikatwa kwenye bega akaikiwa mdomoni. Hiyo nyama ikawa nyeusi na ikadondoka Muhimbili.
Na walitoa sababu ni kwa nini imeshindikana, na wakati nyama iliyotoka ni kwenye mwili wake.
Hilo hawajatuambia.
Sawa. Kama dada mkubwa sasa, kwa kumalizia malizia, unawaambia nini watu ambao wanatazama? Manake hatua zote ushatuelezea na hali ya mgonjwa jinsi ilivyo tumeshaona. Unawaambia nini neno lako la kufungia?
Mimi nawaambia kama kuna misaada ya aina yoyote naomba mtusaidie, kwa sababu mgonjwa yupo hapa kwangu na mgonjwa yuko hali kama hiyo mnayoiona. Huyo hali hanywi maji, anani hapati usingizi.
Nasikia madaktari pia walisema inatakiwa atobolewe tumbo pale ili analia kwa chini ya tumbo, yani kwa mirija.
Ehe, madaktari watuambia Ocean Road baadaye inabidi huyu atobolewe tumbo ili mradi ale kitu kwa mirija, lakini uwezo huo sisi hatuna wa kusema operesheniwe hivyo.
Sasa hiyo baadaye ipi? Yani maana yake tatizo lapokuwa kubwa.
Yani hapo sijajua walichokisema, kwa sababu jinsi alivyoenda nani kemo ya kwanza ndio walivyosema hivyo. Huyu baadaye kwa sababu anavyokula ugonjwa unazidi kufanya nini, kueneza kwenye njia ya chakula,
Sababu hapo damu usaha unatoka, damu zinatoka, kila kitu, manake kila kimeza na meza nayo.
anameza nayo. Naam,
Basi sawa dadangu, mimi naamini watu wamekusikiliza na naamini watamchangia mgonjwa wetu, na hata kesho nitajitahidi kuja muda ambao mtaniambia muda gani ambao mara nyingi mtamwandalia chakula na kila kitu, then ifanyike hilo jambo. Lakini ikiwezekana zaidi tutatafuta hata na mtu aje amsafishe kile kidonda ikiwezekana. Ehe, tutamtafuta hata barabarani huko atakuja, atamsafisha kidonda kile. Tutawaonyesha pia watu ili waone ndugu yetu jinsi ambavyo anapambania maisha yake, jinsi ambavyo anateseka, kwa sababu sio wengine tumepata bahati ya kuishi kama sasa hivi tunaendelea kuishi, hatujui kesho yetu wala baadaye yetu, lakini ndugu yetu huyu anaona kabisa kwamba yani siku zake zinayoyoma, umeona, zimesha kuisha. Kwa hiyo naombeni ndugu zangu mumchangie chochote kitu ili wamfariji akiwa nyumbani hapa, kwa sababu kuna uwezekano kumpeleka hospitalini wakati tayari nimeshapata taarifa kwamba hili swala limeshafikia hatua mbaya. Muhimbili tu ambaye ndio hospitali kubwa kuliko zote Tanzania imeshindwa. Kuna option nyingine labda mnaiwaza au mnataka muendelee kutumia hiyo?
option nyingine hatuna, kwa sababu hata mgonjwa mwenyewe hela hatuna, alafu hata mgonjwa mwenyewe kisema nipumzishe kwanza wiki hii, msinipeleke, mnipeleke wiki ijayo. Sasa tukamwambia na hela zenyewe pia hatuna, tungekuwa nazo right tungembeba hivyo hivyo, lakini hela hatuna, na pale aliyopo kila mtu anamuona jinsi alivyo. Yule mtu alikuwa mnene, lakini sasa hivi yuko kama vile
Ah, sawa jamaa.
na mwenyewe alishakata tamaa nahisi, kwa sababu siku hiyo nimemwambia jicho vipi, akaniambia jicho lishakufa hilo dada, kilichobakia hapa mimi namuomba Mungu anichukue. Nikamwambia kwa kweli unachokisema sikulaumu, kwa sababu maumivu hayo hamna mtu atakayestahili kuhimili maumivu hayo. Mimi sikukatazi wala sikufanya chochote usichokisema.
Kwa kumbe anasema kabisa maneno.
Anaongea
Ashakata tamaa, sema kiume. Anaona kabisa kwamba mimi safari yangu ishafika mwisho.
ishafika na
Na bahati nzuri kwa sababu ni mwanaume na anashuhudiaga, anaona wagonjwa wa kansa na nini, anajua hii zamu yangu sasa.
haki ya Mungu.
Umeona eh? Sasa mimi sina la kusema zaidi ya hayo ndugu zangu, sisi tunaishia hapa. Naombeni tu tumsupport ndugu yetu, tumfariji kwa nyakati hizi ambazo yupo hapa nyumbani, kwa sababu imagine hata yeye pia ameshachoka kupelekwa hospitalini mara kwa mara. So wakati huu yuko nyumbani na kwa situation hii aliyokuwa nayo, Basi tumchangie chochote kitu, ale chochote anachojisikia, afanye chochote anachojisikia kipindi hichi hapa, kwa sababu hakuna namna nyingineyo. Na kama atapelekwa hospitalini, basi apate sapoti hiyo pesa ya kumpeleka hospitalini, na madaktari watatuambia sasa akae nyumbani kwa sababu haiwezekani tena, au nini kinachotakiwa kufanyika. Endeleeni kuwa na sisi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.